Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Tulishuhudia Ibrahim alivyorushwa katika moto ambao waliutengeza jamaa walotaka kumtia adabu kwa sababu ya kuwavunja masanamu wao ambao wenyewe wakiwafanya ni miungu wao. Ibrahimu al-Khalil ni kipenzi mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe ittakhadhahu khalilan wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, kafanya ndo rafiki wake, rafiki wa Mwenyezi Mungu. Leo rafiki atamwacha rafiki yake aunguzwe na moto kwa kesi kama hiyo ya kwamba yeye kakaa kwa ajili ya kuwaonyesha watu njia ya haki ya kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Lazim rafiki amnusuru rafiki wake katika kesi kama hii. Basi Ibrahim katamka maneno hasbuna Allah wa ni'mal wakil, atutushaye sisi ni Allah na yeye ndo neema ya mutawa, neema ya mwenye kutegemea ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtegemewaji bora kabisa asoshindwa na chochote ni Allah Azza wa Jalla. Ibrahim akakaa katika moto ule ayaman, masiku ya kuhesabika, mpaka moto ulipokuwa umeshamalizika, makaa yote yamemalizika, imekuwa majivu sasa. Watu wakaanza kutegemea kumuona Ibrahim kawa majivu pamoja na kuni zile. Katizama mmoja wao kutoka katika dirisha la nyumba yake, baada ya siku za kuhesabika kumtizama majivu na jumjuma yote na skeleton yote imeshakuwa majivu, anatizama kwa mbali. Fayajidu rajulan yajlisu ala alkursi, anampata mtu kakaa raha mustarehe rijlan ala, anauliza na yule anayekaa pale katikati ya ule moto uliozima nani? Akifika karibu anaitana, jamani, njooni tuone. Angalia, ina maana moto wote tuliookoka huu na kuni zote tulizozitafuta ayaman tumemchoma, lakini hakufa. Sasa mnangoja nini msomoamini kwamba huyu mtume kweli? Hakuna aloamini hata mmoja, isipokuwa aloamini ni mtume Luut kabla ya utume wake. Hapo inaonekana kwamba Luut alikuwepo katika watu ambao walikuwa wamezunguka wanatizama Ibrahim anavyoungua katika moto ule, na Luut alikuwemo, lakini yeye hakuwa miongoni mwa makafiri. Qur'ani inasema faamana lahu Luut, Luut tu akamwamini Nabii Ibrahim kwa hali ilivyokuwepo pale. Wengine wote wakakaidi, wakaendelea na ibada zao za masanamu. Ibrahim akaona niondoke katika nchi hii niende katika nchi nyingine. Azama ala alhijra wa fi'lan hajara. Alipotaka kuhama, habari hizi zikaenea katika mtaa pale. Kulikuwa na malikun jabbar ismuhu Namruudh, mfalme mmoja alikuwa jabari mno, naye alikuwa akidai nafasi ya uungu vile vile. Huyu aliposikia habari za Ibrahim kwamba kuna kijana kachomwa moto lakini hakufa, katoka hai kutoka katika moto, na anadai kwamba yupo Mungu mwingine sio kwa hawa miungu wetu, tena mmoja, akasema haya, ituni bihi, hebu nileteni huyo kijana, leteni. Akaletwa tena Ibrahim mbele ya Namruudh. Namrudi akawa anamuuliza Ibrahim maswali. Mwenyezi Mungu anasema alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an ataahu Allahu almulk idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Umepata habari au hukumuona yule ambaye alikuwa na mhoji Nabii Ibrahim kuhusu Mola wake mmoja? Anataka kujua kuhusu huyu Mungu. Huyu Mungu wako vipi Ibrahim wewe? Mbona umeacha miungu wote na huku niabudu mimi vile vile unamwabudu Mungu mmoja? Ni Mungu gani huyo kwani? Anauliza. Qala Ibrahimu rabbiya Alladhi yuhyi wa yumit. Unajua Mola wangu nani? Ni yule ambaye anatoa uhai na anafisha, anahuisha na anafisha, ndo kazi yake. Na siyo hiyo tu, bali kazi zake ni nyingi, ulimwengu mzima. Huwa mudiru lkaun, yudiru lkauna haithu yasha. Yeye ndo director wa ulimwengu huu wote. Kwa hiyo ndo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, yuhyi wa yumit. Akamwambia, kazi hiyo tu ndo Mungu wako anafanya. Ina maana wewe umemwabudia, umeona kwamba kazi kubwa kaifanya kwa kuwa anaacha hai na anakuhuisha, ana uhyi wa umit, mbona hicho na mimi naweza. Eti Namrudi naambia Ibrahim, na mimi vile vile naweza kuhuisha na ninaweza kufisha. Subhanallah, mimi ninafisha ninahuisha, kama ndo kazi anayoweza Mungu wako, basi kwa nini usiniabudu mimi wakati kazi hiyo na mimi vile vile ninaweza? Na nikuoneshe namna ninavyofisha na kuhuisha. Fastadaa rajulan min alladhina kanu fi sijni waqad hukima alayhi bilidam. Kuna watu walikuwa wameweka katika jela na wamehukumiwa kifo. Akamchukua mmoja kati yao, fadaraba unuqa, akamkata shingo yake, akamwambia haya, unaona nilivyoua? Umit, hivi ndivyo ninavyoua, nimemuua huo kwa uwezo wangu. Akamwita mwingine katika wale wale watu, fatarakahu waqala lahu anta hur, wewe uko huru leo, hufi wewe, nenda zako. Si ulikuwa umehukumiwa kunyongwa, sasa nenda zako, hatukuui. Anasema arait laqad ahyaytu rajulan wa qataltu al-akhar, amattu rajulan wa ahyaytu al-akhar, huyu nimemuua na huyu nimemwacha hai kwa nguvu zangu, ningetaka yule pia angekufa, lakini nimemuua huyu, yule nimemuhuisha. Ana uhyi wa umit. Umeona na mimi vile kazi hii ninavyoiweza. Ibrahim kaambia fa inna rabbi yati bishamsi min almashriq fati biha min almaghrib. Sikiliza bwana, kama hilo umeweza sawa. Ibrahim sio kwamba kaamini kwamba kamwona ni mtu ghabi, mtu ambaye kwamba ni muflis katika fikra, akampa na nyingine, akaambia sasa haya, Mola wangu anachukua jua kutoka mashariki na alipeleka magharibi. Sasa wewe ghayir hadha nidham, badilisha system hii, mwache Mungu leo asilitoe mashariki, wewe litoe magharibi liende zake mashariki. Hilo ulilojua, si umeua, umeweza, umehuisha, umefisha? Naam. Haya, sasa wewe lichukue jua magharibi, huku magharibi litoke ndo kuwe mashariki na mashariki kuwe magharibi kwako wewe. Fabuhita alladhi kafar, pale pale akachanganyikiwa, asijui aseme nini. Kapewa mzigo mkubwa, haiwezekani kwangu, siwezi kuyafanya haya. Basi Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam akaamua kutoka katika nchi ile, akaondoka akaelekea katika upande wa Sham. Huko Sham alishukia katika mji unaitwa Harran, mji maarufu mno. Na hapo alikuwa yupo Nabii Nuh, Nabii Lut ambaye yeye kabla ya utume wake mmoja katika wafuasi waliomwamini Nabii Ibrahim, na alikuwa akishaoa mke wake anaitwa Bibi Sara alayha salam. Sara kama ilivyokuja katika hadithi, innaha ajmalu nisai lalam, mwanamke mrembo kuliko wote katika ulimwengu ni Sayyida Sara, isipokuwa Hawa ndo anasifiwa kwamba kanat ajmala nisai lalami. Alipoingia katika nchi ya Haran, hapa watu walikuwa hawaabudii masanamu, lakini walikuwa wakiabudia nyota. Ibada yao kubwa na miungu wao walikuwa ni nyota zile zinazochomoza usiku, ndo ibada inaanza pale. Sasa Ibrahim kaacha watu wanaoabudia masanamu kule, akaingia katika nchi ya Syria kule. Sasa watu wanaabudia nyota. Kama kawaida, ikifika usiku watu wanatoka katika majumba yao wanaanza kufanya ibada zao kwa ajili ya nyota zinazojitokeza katika samaa dunia. Basi Ibrahim akataka kuwapa tauhidi watu wa kijiji kile. Jamani, mbona mnakurupuka, mnakwenda wapi? Ah, we hujui kwamba tunakwenda kufanya ibada? Mnaabudia nini? Ah, tunaabudia nyota hizi bwana. Ibrahim na yeye katoka akaingia kundini, sio kwamba na yeye anakwenda kuabudia nyota, anataka kuwapa darsan lan yansau, durus. Ametoka pamoja nao, watu wameanza ibada zao.
Ibrahim akasema, kwa nini basi mnaabudia vinyota vidogo vidogo hivi? Yeye akasema, mimi nataka kuabudia hiki ambayo ndo Mungu mkubwa mkubwa huyu, yani sayari hii inayoitwa Venus ambayo tunaita Zuhra. Ni nyota ukiona kama nyota, lakini ni sayari inang'ara sana, ni aqrabul kawakib ila dunya, ni sayari iliyokuwa karibu zaidi katika ulimwengu, inachomoza nayo inakuwa na ilma shadid kuliko nyota zile nyingine nyingine ambazo ni nyota za kawaida. Hii ni sayari. Nabii Ibrahim alayhi salam alitaka kuwaonesha watu tauhid hapa, na yeye katoka. Mwenyezi Mungu anasema wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard waliyakuna minal muqinin. Tunataka kumuonesha Ibrahim ufalme ule mbinguni na ardhini, apate kuwa na yaqini ya hali ya juu katika moyo wake. Falamma janna alayhi al-lailu raa kawkaba, ulipoingia usiku aliona sayari kaukaban, qala hadha rabbi. Ibrahim akamwambia, mimi siabudu nyota, huyu ndo Mungu wangu. Kaukab, hii sayari hii ndo atakuwa Mungu wangu. Hadha rabbi, huyu ndo bwana wangu. Falamma afala, lakini baada ya muda mchache sayari zote zikaondoka na nyota zote zikaondoka. Maana yake kukaingia sasa mwangaza, mwangaza ukiingia huoni tena nyota. Ibrahim ilipokuwa mchana sasa anakwenda, falamma afala, anauliza jamani, sasa vipi? Ana ahtaju ila rabbi, nataka kuomba Mungu sasa, namtaka Mungu wangu, yuko wapi yule Mungu wangu, nimuombe sasa anipe. Akamwambia sasa hakuna, ndo ashatoweka miungu sasa. Akamwambia sasa itakuwaje wakati mimi nitakapopata shida nataka kurudi kwa Mungu, Mungu hayupo, haya ni muombe nani? Mungu ashatoweka, nende kwa nani mimi? Sasa itakuwaje? Qala la uhibbu al-afilin, kama Mungu anaondoka anatoweka, mimi sipendi miungu hiyo, natafuta Mungu mwingine. Sasa haya Ibrahim anayasema kuwatia akili wale wengine, nao ikiingia akilini mwangu, kumbe miungu wanaondoka kweli, wakiondoka tutakwenda kwa nani? Sio tunataka Mungu ambaye yupo kila siku, hafi, yuko hai. Tukiwa na shida zetu tunakwenda, anatuombea, anatutekelezea, lakini leo Mungu hayupo, itakuwaje? Falamma afala qala la uhibbu al-afilin falamma raa al-qamara bazighan qala hadha rabbi. Sasa usiku wa pili ukatokezea mwezi, mwezi mkubwa mkubwa. Ibrahim akafurahi akasema, sasa yule Mungu yule sina haja naye, hadha rabbi, huyu ndo ninayemtaka mimi. Lakini baada ya muda mwezi nao vile vile unatoweka. Falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqaumi ddallin. Ibrahim ulipoondoka mwezi akasema, naye Mungu huyu pia naye kaondoka, lazima kuwe na Mungu mwingine aniongoze mimi, na asiponiongoza Mungu huyo la akunanna min alqaumi ddallin, takuwa miongoni mwa watu waliopotea. Mchana ulipoingia, falamma raa shamsa bazighatan, jua sasa likachomoza, wa bihararatiha, harara zake, shariqatan, likachomoza kabisa kabisa. Qala hadha rabbi hadha akbar. Ibrahim akasema, miungu ile yote sina haja na huyu, sasa ndo atakuwa Mungu wangu, huyu ndo mkubwa kabisa kuliko wale wengine. Lakini baada ya muda likaenda magharib, jua likazama. Falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun. Lilipoondoka jua tu kasimama khatiban ala qaumi, qala ya qaumi, jamani ye, inni bari'un mimma tushrikun, hivi mnavyomshirikisha Mungu navyo hivi, mimi niko mbali navyo kutoka sasa. Inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. Mimi kuanzia leo na sasa hivi nimeuelekeza uso wangu kwa muumba wa mbingu na ardhi, kuacha mila zote niwe katika mila ya tauhid na simu kabisa katika watu washirikina. Wahajahu qaumuhu, wakamhoji, vipi wewe utaacha Mungu huyu ufuate Mungu mwingine? Si kwa hii wanamhoji. Qala atuhajuni fillah waqad hadan, mnanihoji kuhusu Mungu mmoja na kashaniongoza. Wala akhafu ma tushrikuna bihi illa an yashaa rabbi shay'a wasi'a rabbi kulla shay'in ilma afala tatadhakkarun wa kayfa akhafu ma ashraktum wala takhafuna annakum ashraktum billah ma lam yunazzil bihi alaykum sultana fa ayu lfariqaini ahaqu bil amni in kuntum ta'lamun. Kama mnaniambia kwamba miungu yenu itanitia wazimu, miungu yenu itaniapiza, miungu yenu basi nainiapize, mi siogopi chochote. Hiyo ni shirki ambayo mimi haina nafasi katika life yangu. Ibrahim akawaacha katika hali ile, lakini hawakumsikia vile vile. Hapa katika mji wa Haran alipoona kwamba nao hawa pia vile vile ni qaumun jufata alqulubi qusata alakbad, watu nyoyo zimesusua, watu nyoyo zimekuwa kavu, hawasikii tauhid. Napo Ibrahim akahama kutoka Haran akaondoka akaelekea Misri, kamchukua na mkewe Sayyida Sara, wakaelekea Egypt kwa ajili ya ahadi ni kwa ajili ya kutekeleza risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mnamuona ametoka Babil, ameingia Syria, anatoka Syria Haran, anakwenda zake Egypt. Alipoingia tu katika mipaka ya nchi ya Misri, kulikuwa na malikun jabbar ghawiyun shahwaniyun, alikuwepo mfalme ambaye alikuwa ni jabbar na alikuwa mtihani mkubwa alikuwa nao, alikuwa akipenda sana wanawake. Hakuna mwanamke mzuri yoyote alikuwa isipokuwa anamtaka yeye. Na mkewe Sayyidina Ibrahim, Sayyida Sara, kama inavyosema hadithi, ajmalu nisa baada Hawa, mwanamke mrembo baada ya Sayyida Hawa umma albashar. Sasa alipokuja Ibrahim ndani ya Misri, wakapata habari watu wa Misri, wakapeleka habari kwa mfalme wao, akamwambia laqad dakhala alaina ar-rajul wa dakhalat ma'ahu al-mar'a ma ra'ayna ajmala minha, leo kaingia bwana na mwanamke ambaye hatujaona mrembo kama yeye, yuko hapa. Basi aliposikia vile tufajunna jununu, tayari kichwa kikaharibika. Unajua watu ambao kwamba ni shahwaniyin, wakiona tu mambo kama haya tayari umekorogeka kila kitu, haoni kitu sasa, wala hasikii. Hata kama unazungumza naye anakusikia tu, katoa macho, lakini akili haipo. Ndio maana anasema mshairi, laqad analtuka udhunan ghaira wa'iyatin farubba mustami'in walqalbu fi samami. Mtu anaweza kukusikiliza lakini moyo kati ya kufuli, hana, hasikii chochote. Wazimu umeshamuingia kwa kuwa kasifiwa mwanamke mzuri kaingia. Atuni biha, hebu nendeni kamleteni. Kaambia bwana kaingia na mumewe, kuna mwanamume ambaye yuko naye. Akaambia isaluhu, muulizeni mume huyo aliokuwa naye. In kana zawjan laha, ikiwa ni mume wake, faktuluhu, muweni mume, watuni biha, nileteni mwanamke huyo. Kama si mume wake mwacheni. Ibrahim kishapata habari, wanakuja askari wanamuuliza, man takun, huyu nani wako? Ibrahim alikuwa kishamfundisha mkewe Sara, ambia wakija wakikuuliza wewe nani na mimi nani, quli innahu akhi, waambie huyu kaka yangu niko naye mimi. Basi wakaja wakamuuliza, man hadha, huyu nani kwako? Qalat akhi, huyu ni akhi yangu, ndugu yangu. Wakamuuliza na Ibrahim, wa man takunu hadhihi, na huyu nani kwako wewe? Kaambia hiya ukhti, huyu dadangu bwana. Ulikuwa ni uongo vile vile, lakini uongo mubah kama tulivyosema, uongo ambao umekuwa mubaha kwa dharura ile. Wakamchukua Sayyida Sara wa arsaluha ila malikihim, wakampeleka huko kwa mfalme wao. Sayyida Sara alipofika, anameremeta, anamemetuka, anang'ara bihusni jamaliha. Jabari alipomuona tukaingia katika majlisi yake akasimama, uzuri ambao la yatasawaruhu alaql. Kaingia Bibi Sara kakaa, akaanza kupeleka mkono kutaka kumkamata katika sehemu sehemu, watu wote wameshaondoka. Khala bainaha wa bainahu, yuko yeye tu na yeye, wawili tu, hakuna mwingine. Akapeleka mkono kumkamata Sayyida Sara. Bibi Sara akaomba akasema, ya Rab, in kunta ta'lam anni amantu binabiyik, ya Rabbi, unajua iwapo mimi kweli nimemwamini mtume wako Ibrahim, wa hassantu farji illa lizauji, na unajua kwamba nimejiheshimu, Mimi mwenyewe na utu wangu nimemheshimu mpaka mume wangu, sijawahi kufanya ufuska wowote. Iwapo ya Rabbi umeniamini na kunitunza kama mpaka katika hali hii, fala tusallit alayya alkafir, usimpe njia kafiri huyu kunifanya anavyotaka yeye, kuchezea mwili wangu anavyotaka yeye. La tusallit alayya alkafir. Anasema alipoomba maneno yale tu, fashullat yaduhu, mkono aloupeleka kukamata sehemu fulani, mkono ule ukaparalyze pale pale, shullat yaduhu, ikawa mkono ule umekukuta, umekamatana, hauendi mbele hauendi nyuma. Sayyida Sara alipouona mkono uko vile, akaita askari zake, jama Joni, ghafla mkono umekuwa hivi vipi? Watu wakajaribu tena na tena, wakajaribu, lakini wapi, mkono uko vile vile. Sayyida Sara akaomba dua, ya Rabbi la yaktuluni bisababi, wasije wakaniua hawa kwa kuwa mkono umekuwa hivyo, wakadhani mimi mchawi au vipi. Ya Rabbi, hebu mtoe mkono wake awe salama. Fafuka, mkono ukarudi salama. Uliporudi salama mkono ule, fatamia biha, waambia tokeni, wakatoka nje. Akapeleka tena mkono kwa mara ya pili, washullat min jadid, mkono ukarudi tena upya vile vile ulivyokuwa. Akamwambia fukini, basi niombee mkono huu urudi salama, mama niombee. Bibi Sara akaomba, mkono ukarudi salama. Mara ya tatu fatamia biha, akawa na tamaa. Angalia watu majabari walipokuwa na tamaa ya kufanya ufuska, hata kama mtu ataona dalili na burhan. Mtu kwa sababu ya maradhi ya zina, mtu kapata maradhi chungu nzima, kapata zuhari, kapata sayalan, kapata gonoria, kapata kichocho, kapata kaswed, kapata kila maradhi, lakini bado akipoa anarudi kule kule. Haya maradhi bwana umeyapata vile, sasa hivi linakusubiri gonjwa kubwa zaidi ya hayo, lakini wapi? Anasema bwana, kwani nani atakayebakia ulimwengu? Sote tutakufa tu. Kama mimi nitakufa na ukimwi, kama ingekuwa baada ya kufa narudi tena duniani, watu watanicheka, fulani kafa ukimwi, lakini kifa ndo basi, na kila mtu atakufa tu, hamna chochote. Watu wanazidi kuyoyoma katika machafu, na Mwenyezi Mungu anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila, musikaribie zina. Hakusema tu moja kwa moja wala taznu innahu kana fahisha, musizini kwa sababu zina ni chafu. La, hakusema msizini mubashara, kasema wala taqrabu liannahu ya'lam anna ash-shaytana indama ya'khudhu ibna adam ila zina fala ya'khudhuhu ila zina mubasharatan inma yakhtu bihi khutwatan khutwa. Shetani anamchukua kidogo kidogo mwanadamu mpaka anampeleka katika zina. Amchukui moja kwa moja akamchukua akampeleka katika kitendo kile moja kwa la, step by step anampeleka. Ndio maana Ahmad Shauqi Beki anasema nadharatun fabtisamatun fasalamun fakalamun famawidun faliqa. Kuna hivi vitu vinafuatia pale. Nazaratun, kuna kule kutizama, unatizama anayepita, unaathirika. Unapoathirika ukimtizama yule alopita pale, jinsi alivyovaa, na wanawake zetu na ila ulimwengu leo vile wanavyovaa hatari. Mtu kapita njiani kavaa tight, kavaa mini, kavaa nguo imemkamata sehemu zake zote zinaonekana. Kwa nini mtu asiathirike? Nguo alizozivaa ndo hizo, mtihani mkubwa. Au kashona nguo ni refu, lakini kaichana slit kutoka katika mguu mpaka katika makalio yake, kila kitu chake kinaonekana. Sasa anapopita vijana njiani wanaitana, njoo bwana, njoo tizama, angalia. Wanaitana watu, bwana unanzinga, mimi sijaona. Uchafu ule unapita, watu wanaona. Ile nazratun, kule kutizama, basi moja kwa moja kunapeleka hisia mpaka katika akili na ubongo, mwili mzima unaanza kutetemeka shahwan, kwa ajili ya matamanio na kutamani. Sasa Mtume SAW salam anasema katika hadithi al-Qudsi iliyopokea kutoka Mola wake, an-nazratu al-masmumu sahmun min sihami iblisa, hakika kutizama kwa sumu, kutizama kwa kutamani ni kama mshale miongoni mwa mishale ya shetani.
Kule kutizama kwa kutamani. Faman tarakaha min ajli llah, mwenye kuacha kutizama kwa kutamani kwa ajili ya Mungu, lakini abdaltu lahu halawata limani yajiduha fi qalbi, Mwenyezi Mungu anasema nitampelekea utamu wa imani atakaoupata katika moyo wake. Kaacha kwa sababu ya Mungu. Inaanza hiyo nazaratun, mtu anatizama, fasalamun, kisha anaamkia. Akishamwamkia yule alomuona, fakalamun, kisha wanazungumza mazungumzo. Wakishazungumza, famawaidun, wanaidiana ahadi fulani fulani. Wakishaidiana, faliqaun, wanaonana. Sasa hizi zote ni step za shetani, ni step za kwenda katika zina. Hizi sasa ndizo zilizokatazwa. Mwanamke, kwa nini unampa huge smile mwanamume? Unamtabasamia mdomo mkubwa, mil alfami. Kwa nini unampa njia gani? Na unapozungumza naye, kwa nini unavunja vunja sauti yako? Kwa nini sauti unaitoa from the bottom of your heart? Kwa nini unalegeza sauti yako? Mwenyezi Mungu kasema, ala takhdau, musilegeze sauti zenu, bilqauli fayatmaa alladhi fi qalbihi marad, ili asije kuwa na tamaa mwenye kuwa na maradhi. Kwa Sayyidina Ibrahim alayhi salam yuko huko, yule bwana akamwambia, haya, mfalme anasema mchukueni huyu, fa wallahi ma ji'tumuni bi insan innama ji'tumuni bi shaitan, mmeniletea shetani huyu, si mwanadamu, mchukueni. Hakumfanyia uchafu akashindwa, akawa ni mwenye kurudi, akaambia bwana yule si shetani, mwanadamu hasa, lakini mcha Mungu. Basi yule mfalme akachukua zawadi, dhahabu na nini, na mwanamke mmoja alikuwa khadima, mtumishi, alikuwa akiitwa Hajar, akampa, akamwambia hizi zawadi zako kwa ucha Mungu wako, nenda zako. Akarudi kwa mumewe Ibrahim, akauliza madha hadath, kumetokea nini? Akasema khairan laqad kafani Allah, Mungu kanitosha na kila kitu. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, yeyote mwenye kutegemea kwa Mungu, Mungu anamtosha kabisa. Tufike hapa, tutaendelea katika darsa inayofuata kuona ilikuwaje baada ya hapo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wa tubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Wassalamu alaykum.